Ndiye ameamua kunishow madharau aje? Eh?
We mbona hivyo?
Like, I've been patient for so long. This guy cannot provide anything for me. Mimi nimekuwa patient hadi nimechoka. So ikabidi tu.
Bro, huyu dem hakuna kitu nasema.
Ikabidi tu.
Yes, guys, we are here again. Bado tuko ile ile mtaa yetu ile yenye tulisema tuna wahunt hawa watu tuone kama tutapata wenye wana date. As you can see, bado watu ile matime yao pia bado ya kutoka toka machurch, na tuko hapa tu tuangalie kama tunaweza pata couple. Manze, njaa inazidi lakini, si ndio?
Mimi nasikia tu Si ndio iko chao.
Uko njaa?
Lakini leo nataka tu sanitize.
So tunaenda kwa tunataka tufanye hii alafu tuende tukakule lunch, eh.
Nataka tu sanitize.
So guys, tuko hapa tunataka kutegea mwisho tuone kama tutapata. Tukipata ni sawa, tukikosa it's well, eh. Manze, tunaelekea 10,000 subscribers. I'm very happy for that and we really appreciate you guys for that. Manze, juu sasa sisi unaona sisi tukifika 10,000 subscribers kuna vitu moto moto zinakaa. Tutaenda pale live tuambie tunataka tunakaa aje, vile tunataka tufanyie loyaltytest vipi, kitu kama hiyo, unaona? Kitu kama hiyo ndio fine. So tupateni maoni yenu kwa comment section. Acha tu tuongoje ngoje tuone kama tutapata ama sijui tutembee tembee, sijui. Sijui tutembee tembee ama tufanye aje. So guys, manze sisi tunataka mtupe maoni yenu tuone kama tutaweza fanya anything that you feel can change this channel, tuambieni. Sisi tuko ready kufanya vile mnataka. Tuko ready kufanya. Eh? Hebu aende, hebu aende. Hebu kimbia waende. Tuone kama watani. Acha tuone kama huyo jamaa wangu atachukua hizo simu zao. Eh? Sijui kama achukua hizo simu zao. Eh? Wanze kuconvince hawa watu ni ngumu. Ndio wakubali. Acha tuone kama huyo bodyguard ataweza. Ehe. Sio ni kama amekataa ama nini? Kama amekataa. So guys, manze naomba hiyo ikuwe ni couple yetu ya mwisho leo. Tuamue twende zetu tukajitibu pia. So aha. Acha tuone kama watakubali. Wakikubali ni sawa. Wakikataa pia tafute wengine. Kama wanasumbua mtu wangu. Nasumbua jamaa wangu, sijui kama watakubali. Amechukua simu, amechukua simu. At least. At least amechukua simu zao. First couple, ah no, second couple today tumepata. Wapata second couple. Jamani fan wa Man U. Imekuwaje?
Wamenisumbua. Unajua alikuwa ameshika hivi.
Wamekusumbua?
Mimi nikafanya tu hivi mara moja.
Ukachukua?
Sasa nikasema si wamekataa, si wajilete wenyewe.
Oh, alikuwa amekataa.
Ndio. Si Kazi ni yako. Sasa mimi usini nini?
Mambo bro.
Poa poa.
Uko fresh?
Uko fresh.
Manze mimi pia niko poa. Naona mmesumbua jamaa wangu sana. Sijui cameraman, sijui hebu kujeni hapa. Kujeni hapa hivi. Cameraman anataka tukae mahali pazuri. Bro, hii usijali, hii ni sijui kama umeelezea kweli?
Lakini waeleze tena.
Umeelezea? Bro, unajua loyaltytest?
I think step maybe ukinielezea zaidi.
Sijui kuelezea. Nakuelezea tu sasa. Unajua loyaltytest?
Mimi nishaisikia lakini
Ushaisikia? Kwa hivyo wewe simu ni ya nani? Mbona hakuna simu nyingine?
Hii simu ni ya madam.
Ni ya madam? Ni yako? Bro yako yuko?
Mimi sina simu, niliacha kijani.
Unaacha kijani? Mmetoka kijani mlikuwa mnaelekea wapi?
Nilikuwa nazindiku madamu wangu.
Uko na msindi?
Alikuwa amekaa kunitembelea kidogo.
Oh. Sawa, cameraman tuko fine eh? Kabisa. So bro, loyaltytest ni kuangalia kama uko loyal kwa manzi yako. Kuangalia kama wewe kwanza mmedate for how long?
Sasa tuko na 1 year, like 1 year and a half.
1.5. Ni kweli?
Ni kweli.
Unaitwa nani kwanza eh?
Mimi naitwa Riziki.
Riziki.
Nikuulize.
Eh.
Hatuwezi endea simu yake.
By the way. Home ni mbali?
Ndio.
Ama
Home si mbali, ni hapa tu karibu.
hatuwezi endea simu yako.
Si twende na yeye tukuje na simu.
Tunaweza endea.
Si ndio?
Si ndio?
Si ukae na manzi.
Eh? Bro.
Na huyu manzi yangu nitamwachaje nyuma?
Acha tuende na yeye. Acha tuende na yeye haraka haraka.
Eh.
Si ni hapa?
Ni hapo tu.
Si unaweza endea simu yako.
So acha tuende na yeye simu. Si twende. Twende.
Naweza kuachia uma nitakutrust aje?
Mimi utanitrust bro, utanitrust.
Huwezi nyang'anya bibi.
Endea. Siwezi kukunyang'anya, endea. Baadaye inaweza kuwa poa kama kuna simu eh.
By the way, unajua
Endeni.
Sawa, acha nimtrust.
Niko na
hatutaki tufanyie hivi. Unaona?
usiende na simu.
Sawa.
We. Unataka kuenda na simu. So, umesema unaitwa Riziki. Mmedate for 1.5.
1.5 years, yeah.
So, hebu tuambie kwa hiyo mapenzi yenu ya 1.5, challenges ka gani hivi umepitia?
Challenges ni tuseme nini, boy kukosa kuprovide.
Oh, provide.
Like huwa provide, ye kazi yake ni kuenda anakamtana wenzake, hataki kutafuta kazi. Na mimi kama dem niko na mahitaji mob na siwezi kaa na chali mwenye haizi provide. So unaelewa tu madem wanakuwa na mahitaji mingi.
Oh. Mko na mahitaji mob. So, but chali yako ndo provide sana.
Provide.
Kwani umpendi ama kumpenda unampenda ama?
Yes, nampenda lakini sasa mahitaji ndo mingi.
Mahitaji ni mingi kwa kila mtu. Hata mimi pia ni mwanaume lakini kuna mahitaji mingi. Si wewe peke yako. Lakini sasa tuseme tu mnapendana. Kwani hana job?
Ana job lakini anaweza tafuta, ni yeye ndo hana bidii. Kazi yake ni kuenda kukabase na maarif. Hivyo tu.
Na bro anajua hii story. Acha tusikie, acha tusikie. Amekuja nayo?
Si tumefika mpaka kwa keja.
Nasimama.
Simu amekaa nayo.
Kumbe hata si mbali.
Asi mbali.
Si mbali, si ametokea hapa hivi.
Oh, ni kwa hii building nyingine. Sawa. So bro, nipe simu yako.
Yeah.
Nipe simu yako. Ah, wewe umemwachia simu aweke kwa mfuko. Labda amefuta vitu bwana.
Alichukua tu akaweka kwa mfuko.
Oh.
Hajavuta.
Kuingia ndani, umeingia ndani ya nyumba kweli? Yes. Guys, we are very sorry. Memory card yetu ilikuwa imejaa. Ikabidi sasa tume free up some space ndio tuweze kupata nafasi ya kuweka hii video. So tunaendelea. Niko na simu ya mama na boy child hapa. So umesema unaitwa Riziki. Boy unaitwaje?
Onazi.
Nazi.
Onazi.
Onazi.
Yeah.
Sawa. Sasa Onazi, tunataka tu, nimekwambia loyaltytest tu mambo na kuangalia kama mko loyal tu hivyo tu. Unaelewa? So wewe uko loyal kwa manzi yako kwa hiyo 1.5 year?
Yeah, mimi niko kabisa.
Uko loyal kabisa. Hujai cheat.
Sijai cheat.
Umewahi cheat?
Mimi sijai cheat.
Uko sawa, uko clean.
Niko
Enye unajua tukipata mko clean kuna zawadi tutapea. So mko sure mkiwa clean ni I mean mko sure mko clean kabisa.
Yeah, tuko sure.
There is 2000 shillings yenye tunapeana kwa wenye wako clean eh. So tunataka kuangalia kama mko clean. Kwanza bro, unashikaga simu ya mama?
Once once.
Once once.
Yeah.
Unashikaga simu yake?
Si sana.
Si sana.
Once in a while, yeah.
Once in a while. Na leo vile umekuwa kwake hujashika.
Leo sijashika phone yake.
Sawa. So hii ni simu ya, chukua hii simu yake.
Lakini oh.
Hii hiyo ndio simu ya boy child eh? Boy child. Mama achukue hiyo. Chukua ya mama. Kwanza ningependa nikuje katikati. Kujeni hapa tu. Kujeni tu hapa juu.
Yeah, hiyo ni jua, tutaki tuharibu. Kuja ndio hapa hivi. Sasa acha nikuje katikati bro. Acha nikuje katikati tu hivi. Cameraman, avoid jua. Tuko sawa? So bro, umesema mnashikaga simu za zenu once once yani
Once once. Yeah.
Ya mama unashika tu once once.
Once once.
Wewe pia unashikaga yake once once. Kitu kaa hiyo. So lakini mmesema mnapendana, mko loyal.
Yeah.
Sawa. So mngependa tuanze na simu ya nani kwanza? Mwenye unasema tu acha leo tuanze na huyu, acha leo tuanze na tunasemaga ladies first, but today wacha tuseme boy child first. Wacha tuanze ya boy child kwanza, tuichunguze boy child anachatigi na nani. Tuweke nini? Tuweke pattern yako.
Hey, pattern yake sijui. Yeah.
Amu.
Chora hapa. Ndio.
Ni hivi. Hivi. Oh. Ngoja. Au umeweka mara mingi bro, umeweka mara mingi hadi. Ngoja, ngoja ina account, ina ngoja kwanza ina account sijui how to bro, shut answer una cheat.
Kuchanganyikiwa. Si mimi si cheat. Mimi niko 100%, mimi niko sawa. Niko 100%.
1%.
Yeah, 100% niko sawa.
Mbona hadi ni yako na unasahau bwana.
Kwani kitu busy.
Ati hivi.
Yeah. Nimepata.
Mbona mko na una sweat?
Nasweat mkono niko na miguu yoga imeniingia.
Oh, no wonder. Una sweat buda. So, tungependa tuanze na hii simu yako bro.
Yeah.
Sasa kuanza na hii simu, tunaingia kwa call logs, messages, then tunaingia kwa WhatsApp, tunamalizia hapo WhatsApp eh.
Yeah.
So, tuanze na call logs, tujue umecall kina nani.
Yeah.
Sawa, tuko na new number, tuko na Marian, tuko na Deno, tuko na Jane, tuko na new number, tuko na Abel, tuko na girl, kuna mwenye umesave tu girl. Kuna Cop, kuna Dad, new number, na cooperative eh. Cooperative ni sawa. Tuangalie bro kama umeficha vitu zingine hapa kwa call history. Missed calls. Tuende kwa messages. Tuangalie messages. Unajua tunafaa tunaangalia na wewe. So tunaona Ibrahim alijaribu call Ibrahim. Marian akakwambia sawa. Hatujaingia kwa hiyo message. Hatujaingia kwa hiyo message ya Marian, hatujui Marian ni nani. Tuko na new number, tuko na Deno, tuko na Safaricom, tuko na Kingdom Bank, tuko na M-Pesa, tuko na Safaricom, tuko na Marion, uko Jahazi, tuko na spam protection. Kwani unaficha vitu zingine kwa spam huku? Acha tuangalie. Bro, unaficha vitu eh?
Hapana.
Tuangalie kwa archived, archived hakuna kitu. Tuangalie kwa spam and blocked hakuna kitu. Bro, uko clean?
Niko clean. Anti.
Uko clean.
Niko clean.
Umesema unaitwa Onazi.
Tunazi. Yeah.
Sawa. Tuende kwa WhatsApp, tuangalie WhatsApp bila kupoteza wakati. Sawa, tuko na Anne, tuko na Becky, kuna group ya creatives sijui and what link group. Tuko na Bevelyn, kuna Karo, kuna cousin. Huyo Marion ako hapa, tuko na Mercy, kuna Nora, Tuko na Chief, tuko na Apollo, kuna George, tuko na Doreen, tuko na Kale, Afande, unachat mpaka na maafande bwana. Tuko na IV, tuko na Nico, tuko na Kayole, Sis, Saimo, Eli na huyo girl. Tunataka kujua huyu girl na tuangalie huyu unasema aje na huyu msichana. Ehe. Akasema alafu Moro please come. Sema kabisa. Wow, waiting. Mwambie good night, morning, morning too. Umemkaje, umemka poa.
Okay, hata mimi niko poa. Bro, hao ni nani bana? Tujapata kitu yenye naongea naye vizuri hapo.
Nakwambia mimi niko clean.
Uko clean?
Niko clean.
Sawa. Tuko na Beki. Tuko na Beki. Bro, niingie kwa, unajua Beki?
Beki namjua.
Unamjua? Tuingie kwa chat zake ama tusiingie? Mimi nataka tu
Tuingie kwa najua ni friend yetu, so
ni friend yenu.
sidhani ka kuna kitu hapo.
Ai. Mimi ningeomba niingie. Mimi.
Labda tuingie tuone.
Eh? Tuingie tuone.
Tuingie tuone.
Bro. Haya, acha tuingie kwa Beki. We. Unasema Beki rafiki yako?
Rafiki yetu ya tunamjua.
Rafiki yenu unamjua eh. Sawa bro. Acha tu tuingie kwa Beki. Okay bro, ukamtext Beki hi, Beki akakwambia yes. Ukamjibu kunyamaza nayo, akakwambia ama ulishaenda. Wewe ukamjibu ama ulishaenda. Akakwambia mimi niko tu. Then ukamwambia okay poa. Nai ama. Oh. Ukamwambia nai ama. Then akamwambia no home. Akamwambia how come nai mbona? Then akamwambia sina pa kuenda nai, sina pa kuenda nai. Alafu katuma emoji za macho. Huyu Beki hayuko Nairobi. Huyu Beki anasema unamjua hayuko Nairobi. Then akakujibu nini? Then alikuwa ameweka DP, alikuwa ameweka kitu kwa status, ukamtumia emoji za kucheka, then ukasema macho machos. Eh? Eh? Then yeye akakwambia, akakutumia, akakureply na emoji ya kulia. Then kwa pia ukaweka kitu kwa DP, akakuuliza how much, ukamwambia 850. Then akamwambia usijali, then akakujibu ile text yako, ukamuuliza mbona hukam nai, akamwambia usijali I'll come. Then ukamjibu when, ama bado kuna shughuli, akamwambia nikipata do. Akasema oh poa. Then oh. Then kuna vile alikutext, ulifuta hizi chats.
Hapa.
Ulifuta juu. Wacha nikwambie ulifuta chats juu kuna hapa ametext mood swings, then uka sijui nitaeleza aje. Uka swap hivi uka reply ya nini tena? Juu mood swings sijaiona vile nimepita hapo. Then akakwambia mimba, mimba bwana. Beki ako na mimba.
Beki ako na mimba.
Beki ako na, akakwambia mimba bwana. Ukamuuliza uko nayo? Then Beki akamwambia imagine na emoji ya kulia. Ukamjibu we uongo. Sema ukweli. Akamwambia, ukamtext tena walai kuwa serious. Then akakujibu serious bro. Eh? Serious bro. Oh, si hakuna kitu mlikuwa mnaongea. Kwani nakuitaje bro?
Si tunajuana, ni mtu tunajuana, hata mama namjua.
Ali serious bro, ndio nimejipima jana. Ai. Ai, I thought nitapata kitu mzuri. Serious bro, kwani kuna mbona anakuambia kuna ako na mimba?
Like friend tu. Sasa tumeishi for long, sasa haizi nificha any. Mama namjua, kila mtu anamjua. Sasa hiyo mimba si yangu.
Bro, hii mimba si yako.
Hiyo mimba like friends tu.
Mbona nashare na wewe? I hope nitapata tena Beki hapa kishare na huyu. Labda juu kama mnajuana, si mnasema mnajuana na Beki. I hope nitapata pia hapo. Wacha tu assume mimi siwezi jua, but unaitwa bro. Hapo kwa bro ndio imeharibu. Nilikuwa, bro. Ni sawa. So Beki tumeshapita kwa Beki. Hakuna kitu kingine. Huyu. Hakuna kitu hapo mmechat. Marion anakuambia, umwambia si good night, good night tu. Hakuna kitu. Masi anakuambiaje? Umetumiana tu. Umeona comment? Yaps. Hakuna kitu. Hakuna kitu bro, clean. Hebu ngoja, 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 ngoja. Ngoja nicheki kitu kingine hapo kama umeficha vitu kwa archive. Hakuna kitu kwa archive. You are clean my brother.
Umeamini niko clean.
Lakini nimeboeka hapo kwa Beki, nimeboeka. Hapo nilikuwa nimejua nishakushika.
Like mimi niko clean kila mahali.
We. Sawa, nipe ademu.
Tuweke password. Hapo nimeboeka tu hapo manzi. Guys, nilikuwa nimeshajua nimeshika bro. Nilijua nishamshika. So, hii sasa tunacheki na chali yako. So bro, tunaanza na call logs kwa hii simu eh. Anza kwa call logs. Tuone kwanza call logs. Call logs tuna call. Oh, hii ni yako?
Mm.
Umecall Mike, umecall Sheila. Oh, Sheila. Yes, Baba Shelly, kuna new number, Mama Wiki, Mama Steve, kuna ES, kuna new number. Ehe. Kuna new number, new number, new number. Una call hadi Kevo. Kuna Daddy. Una call hadi Kevo. Hao watu ni wabaya wewe. Chungana na makevo bwana, kuna new number, kuna new number Baba Wiki. Imelock tena. Tuweke. Guys, manze hii kamera yetu inatusumbua. Kamera yetu inatusumbua maana kujaa saa zote. Mara kadi imejaa, kadi imejaa. Sasa inabidi tumepause. Tu delete video zingine. Tena tuanze fresh. But we are sorry for this. So tuende kwa messages. Messages tuko na Safaricom, tuko na Cherop, tuko na new number, tuko na ES amejaribu kucall, Equity Bank, tuko na Steve, tuko na Lolo, tuko na new number, Jeremy, tuko na new number, Baba Wiki, tuko na kuna mwenye mpaka mmemsave no. Huh? Kuna mwenye mmemsave no. Tuko na new number, new number, new number, new number, Bella, tuko na new number, new number, new number, Bena, tuko na new number, new number tena, tuko na Dan, tuko na Lavenda, tuko na Mama Mlo, tuko na new number, tuko na Ken, tuko na new number, new number, Baba Shali, new number, new number, Shosh. Yes, acha tuangalie kama umeficha vitu kwa archive. Hakuna kitu, hakuna kitu hapa. So, bro, tuende tu kwa mnataka kwenda na hii pesa yangu bwana. Kwani hii watu? Lazima nikague vizuri. Mwezi enda na hii do hivyo. Do yangu mwezi enda nayo, acha tuende kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp. Wewe usiangalie, wewe tuko na wewe au wewe tunaangalia na bro. Kuna Mavo, kuna SS Woven FC, hii ni group. Kuna Young Youth Development in Youth. Kuna V, ameweka DP ya dem eh. Huyu ni mdemu eh. Kuna Mike, kuna Active Legends, hii ni group eh. Kuna Kariobangi Church, hii ni group. Wewe unataka church eh?
Naendanga, nimeokoka.
Umeokoka very bad eh. Tuko na Linda, tuko na Ken, tuko na X. Huyu X ni nani huyu? Oh, ni demu eh. Tuko na May, tuko na Michelle, tuko na Nyalego, tuko na Lolo, tuko na Kevo. Hapo huyu Kevo lazima tuangalie. Na Kevo tuko na Wambo, tuko na Sheila, tuko na Lynn, tuko na Mama Mlo, tuko na Akuro, tuko na Lily, Kuna Luo. Sasa tuangalie Kevo. Nimeona Kevo hapa kwanza. Za masiku poa. Kuna kitu amesema ingine maana. Tuende kwa kitu anze na juu Mavo. Bro, huyu ni kama anajua Beki, anajua kila mtu wako. Wewe unajua watu wake wote.
Najua wengine.
Wengine unajua. How about Mavo?
Mavo.
Nataka tuanze na hapo top tukishuka na chini. Unajua Mavo?
Najua Mavo but si sana.
Si sana.
Si sana.
Sisi tuliingia kwa Beki, tukaangalia Beki, message za Beki, though mnajuana na Beki, wewe pia unajua Beki. Mavo ni best yako, ni best yenu.
Si best yetu. Yaani nishasikia tu jina, simjui vile, yeah.
Ushaisikia? Ushaisikia?
Mm.
Ushaisikia kwa hii simu ama kwake ama kwa hii simu?
Kwa hiyo simu tunaona, yeah.
Basi sasa wacha tuangalie Mavo. Mavo kabla hatujaingia, kuna jambo la kusema about Mavo?
Mavo ni arifu yangu, like ni best friend tu.
Best friend eh?
Mm.
Ama friend anakuwa baya man, ama friend. Okay, wewe ndio umemtext Mavo. Sasa darling. Then Mavo akujibu poa sana, niambie. Ukajibu I'm good, I'm not good babe. Then Mavo akakwambia aki babe nini mbaya? Nadai kwenda salon kubuy shoes na sina do babe. Oh, don't worry darling, hiyo ni issue ndogo, nitakusort.
Then ukajibu really babe, akamwambia yes but hope huna boy mwingine. Ah, who is this?
Nimekwambia ni best friend. Si tunaitananga tu darling, babe, venye tu ma best friend wanaweza itana.
But hapa unajua amekwambia yes but I hope huna boy mwingine. Yes, ukamwambia I promise you sina boy mwingine, you are the only one for me. Hapa huyo si boyfriend.
Uko sure na kitu unasoma ama unatuangalia?
Mimi niko sure kitu nasoma bro.
Hebu niangalie.
Ona. Ona, you can just read by yourself, eh? You can just read by yourself.
Babe, yani kuna mwingine tena nakuita babe kando kama si mimi. Hizo vitu zote nimekufanyia, nimeishi na wewe, kumbe umeishi kunificha wewe. Hizi ni nini naona kwa simu yako?
Si hivyo, wewe ndio uko at fault kwa sababu wewe unaamka asubuhi, unaenda, unashinda base na maarifu wako, like unarudi jioni, hata maybe supper sometimes hakuna, so unataka mimi nido? Si mi ikabidi saa nitafute kwingine cause I need to go to the salon, I need to make my nails, I need some new clothes, na wewe huwezi provide. Si ati nakuchukia ama nini, ama sikupendi, mi nakupenda by the way, but saa ni wewe tu huna bidii.
Yeye ana bidii.
Yeah, ana
Na inafikaje anakwambia utamzaliaje?
Bro. Eh? Oh, okay babe, okay poa babe.
Inafikaje unakwambia aje?
Ati alafu babe, si utanizalia mtoi wangu.
Aje inafikaje utamzalia?
My. Ati exactly no problem. Si unajua nakupenda. Babe, si nikam leo jioni.
Wewe uko serious?
Hadi wewe ndo unasema tu kam leo
Uko serious? Madam,
ai,
jioni.
uko serious? Iko aje venye unataka iko aje atamzaliaje mimi?
si hivyo, si hivyo, si hivyo, si hivyo,
Atamzaliaje na mimi hajainizalia?
si hivyo.
Aje hajanizalia.
Hajakuzalia?
Mi nazalia mtu mwenye anaweza provide.
Hajanizalia.
Sasa nitakuzalia uta provide nini mtoi?
Nili bro, siwache tu madam ni deal na yeye venye
Eh? Utapea nini mtoi?
Huwezi, usipige dem, usipige dem.
nitajua. Wacha tu ni deal na yeye venye najua.
Huwezi piga dem bro.
Juu kuna time nilikuwa na job, nilikuwa namprovidea kila kitu.
Na apige nani?
Saizi una job.
Sasa sina job. Ikoaje venye sasa ananiplay hadi mtu anamwambia atamzalia, aambie mtu atamzalia aje. So wacha tu ni deal na huyu madam venye najua.
Achana,
Wacha tu nionyeshe huyu madam vita sasa hii.
usikuwe hivyo bro, usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo bro.
Ikoaje venye utanizuia?
Usikuwe hivyo bro, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo, usimpige.
Utanizuia aje? Usiingilie mambo ya watu wawili. Huyu madam wacha nimnyoroshe saa hii.
Usikuwe hivyo.
Aje huyu madam amenizoea sana.
Bodyguard,
Huyu madam amenizoea sana. Aje, aje.
usimpige, usimpige, usimpige.
Unaweza nyorosha madamu hivyo.
Aje.
Usimpige. Wewe
Mtu anataka kuzalia mwingine, mbona asinizalie mimi? Nimeishi na huyu dem kama mama wako wangu. Nimekaa na yeye, hakuna vita, hakuna nini, nimemprovidea kila kitu. Sasa wakati yenye sina job ndiye ameamua kunishow madharau aje.
Wewe mbona hivyo?
Like I've been patient for so long. This guy cannot provide anything for me. Mi nimekuwa patient hadi nimechoka. So ikabidi tu.
Bro, huyu dem hakuna kitu nasema.
Ikabidi tu.
Eh?
Bro, huyu dem hakuna kitu nasema. Hakuna kitu anasema.
Nimechoka like
Sasa mmekaa for one year, one year, one year and a half.
Yeah.
Then unaamua kumcheat na huyu Mavo. Sasa mbona okay, alipokuwa na kazi si alikuwa anakuprovidea by the way.
yeye alikuwa na provide.
Sasa unafaa kuelewa tu saizi hana job.
Pia si anafaa elewe tuko na mahitaji.
Huyu dem nimeishi kumshuka.
Sasa
Kila kitu venye anavaa mimi najua nini nini, hata kama anakaa pale kando na everything namfanyia. Sasa yeye ananicheat aje? Mtu atazaliaje mtu mwingine? Bro, toka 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 mbele yangu.
Ah, bro, bro,
Huyu madam amenizoea sana, amenizoea sana.
Ah, usipige
Amenizoea, hiyo siwezi kubali hiyo.
usimpige bro, usimpige.
Siwezi kubali, siwezi kubali. Siwezi kubali. Kwanza unamshika mkono maybe wewe ndio unaniplay naye. Toka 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 toka.
Ah, mimi hapo na
Hapana, hapana,
Usipige dem, usipige dem.
mimi na sina hiyo tabia.
hapana, hapana. Huyu madam amenizoea sana.
Sasa Eh?
Amenizoea sana huyu madam. Kila kitu nimekwambia ni kila kitu kwa maisha yangu yote nimeishi kuweka huyu mtu kwa roho yangu tu yeye peke yake. Nimempenda, kila kitu. Sasa hii mtu atazaliaje mtu? Atazaliaje mtu? Mimi nimeishi kumuimbia kila siku, babe nipe mtoto, nipe mtoto, anakataa.
Anakataa.
Anakataa, anasema hizi za sai. Na kwa hiyo chat tumeona atazalia huyu, amekubali.
Meaning umpende huyu jamaa.
Si ati simpendi, kumpenda yes nampenda, lakini pia mi nimechoka, nimechoka tu.
Umechoka na yeye ama umechoka nini?
Nimechoka kutoprovidiwa like
But you see, yeye hana job but in the process anatafuta.
sasa ametafuta for how long?
Kwani bro uliacha job lini?
This year hata sijakaa sana.
Hujakaa sana.
Like 2 months hivi. Sasa kwa hiyo 2 months kwani haezi ongojea? Haezi ongojea.
Kumaanisha ulianza na huyu Mavo kitambo ama ulianza naye lini?
Mavo tumejuana tu hii mwaka.
Huu mwaka.
Eh.
So bro, Mavo, sitaki upige dem eh?
Mbona unanizuia bro? Mbona unanizuia?
Nataka tu tumalize hii issue hapa sasa hivi.
Mbona unanizuia?
Unaona? Nataka tu tumalize hii issue sasa hivi. Nataka Mdema amesema yeye anacheat juu au provide. Na mimi sioni hiyo kitu bado I add up kwa sababu wakati ulikuwa na jobs umesema ulikuwa unamsaidia.
Kila kitu.
Kumaanisha dem hakuna vile anakupenda hapa. Hapa kuna mapenzi. Hapa kuna mapenzi. Umpendi huyu jamaa. Tuambie tu kweli tumalize, usitese tu boy child hapa bure. Unajua ana job, utampea tena stress akienda kwa street huko umesema kwanza unajua nimekuwa na yeye hapa akiniambia sijui wewe unatokaga asubuhi na mabeshte zako unaenda tu kwa base mnakaa tu.
Kwa hiyo base naendanga. Ashainipata nimefanya kitu wrong. Hajaipata text yoyote kwa simu yangu, any call hajaipata anything mbaya kunihusu. Sasa mbona yeye ameniplay?
At least wewe unaenda kwa base na marafiki zako wanaume huja cheat.
Yeah.
So meaning the time anatoka anaenda kwa base, wewe pia unatoka unaenda kwa Mavo.
Kwa Mavo mi huenda kuspend pia time na maarif, tuna chat, tunarudi. Mi huwa siendi kutembelea mtu.
Lakini si unaendaka kwa Mavo. Juu hapa nimeona tu Mavo wewe mwenyewe by the way, hata si Mavo amekwambia uende, wewe mwenyewe ndio umemwambia Mavo uende jioni. Sasa sijui ni hiyo jioni gani hiyo ulikuwa unafaa kuenda, sijui ilikuwa ya siku gani. Shika simu. Ulikuwa unafaa kwenda jioni ya siku gani hiyo? Ulikuwa unafaa
Ya leo.
Like kama huo dem, anitaki, hataki anything kunihusu.
Eh?
Better tu mi ni move on, niendelee na maisha yangu na niende kabisa. Hakuna haja tubembelezane na mtu anipendi juu mi nitamuua. Mahali imefika naweza hata kumuua.
Na haifai manze.
Sifai kumuua lakini naweza muua saa juu hasira niko nayo. Heri aende tu kivyake, mi niende kivyangu. Hiyo maisha nizoe maisha ubachelor juu mi siwezi kaa na dem ananicheat. Siwezi kabisa. Heri sasa mi ni move on na maisha yangu. Nikuwe kama sina job najua venye mi nakaa kivyangu. Kuishi kukaa na mtu unapenda na anakupa stress.
Na si mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja lakini nyumba yangu asiwahi rudi. Yeye akae aende kabisa, aende atafute, aende akae na huo Mavo.
Na sasa
Akae naye, mi simtaki kabisa.
Unasikia?
Si ni sawa kama ameamua kumove on, aende kwa huyo, like nisirudi kwake, naeza enda pia mimi.
Kumaanisha wewe hupendi huyo jamaa.
Mi nimeenda, mi nimeachana na huo dem, sitaki story yake. Mi nimeenda.
Na hadi mi naenda kwa Mavo.
Eh? So wewe huko unapenda huyo jamaa.
Naenda.
Si ndio? Ni kweli?
Huyu jamaa sahii simpendi, simpendi, simpendi.
Humpendi. Huko unampenda tu yani tuseme kuanzia mwanzo. Yaani ulikuwa unampenda wakati alikuwa na job peke yake.
Si wakati alikuwa na job pekee, cause pia mi nilivumilia, nikakaa na yeye, nikaona hapa hapana, sitaendelea hivi. So nikaamua pia mi kutafuta mahali at least tunaweza saidiana na mtu, si mahali uko tu hapo hivyo tu easy.
So you feel Mavo is the best man for you.
Yeah, just go to
What if Mavo akutumia akupe mimba alafu akutupe?
see, I have my own job, si naweza jiprovidea, but bora nampenda, sina shida.
Haina shida. Okay, sawa basi. Then sijui vile mtasolve na huyo boy wako nguo zako ama vitu zenye mimi sijui. But sawa. Wewe umeamua kwenda kwa Mavo. It's okay. Sawa, thank you. So guys, thank you so much for watching manze. This lady is not serious with this guy. And anamcheat. Na kuna yani atishiki vile hata anacheat na nani na huyu na Mavo. Hadi anafurahia tu akiambiwa ana cheat. Si hata atishi, mimi hata nimeshangaa bwana. Anafurahia akicheat. Hadi saa hizi anasema sijui oh. Umesikia huyo msichana? Sasa anasema tu ati anaendea Mavo.
Huyu dem hata hapendi uboy. Umesikia amesema ati area aende Mavo.
Wewe uko na namuuliza yaani akai mwenye ameshtuka. Ni kama huyu tayari
Hebu kidogo mtu ananipigia hapa.
ni kama apendi huyu jamaa. Lakini sawa guys, manze, thank you so much for watching man. Saizi ni matime ya lunch eh. Wacha tena tukajitibu then tuingie kwa street tena tusake couple tena. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for watching. Thank you so much for liking. Leave your comment there. Give us your opinion vile mnafikiria about this loyaltytest. Thank you.